Ndiyo, wapendwa watazamaji wa PMP Gospel TV, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ajili ya wokovu aliotupa kwa njia ya mwanae Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, ningependa tushiriki pamoja katika neno moja katika kitabu cha Yohana sura ya 3. Tutaenda pamoja wakati tunaelezeana maana, na ningetamani pia ukomenti chochote kile ambacho nakielewa juu ya hii mistari ambao naenda kusoma. Yohana sura ya 3 kwa muhtasari tu. Ulikuwa usiku mmoja ambapo Kristo alikuwa ametulia sehemu yake aliyokuwa ameandaa kwa ajili ya kupumzika, akatembelewa na mwalimu fulani, mwalimu mmoja wa Waisraeli ambaye alikuja kutaka kumuuliza maswali kadha wa kadha. Na huyu mwalimu jina lake ni Nikodemo, na ndiye mkuu wa Wayahudi. Biblia inasema katika mstari wa kwanza, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo. Mafarisayo ni kundi la Wayahudi ambao walikuwa naamini juu ya ufufuko, kwamba mtu akifa anaweza kufufuka, kwa sababu alikuwepo makundi mawili, Mafarisayo na Masadukayo. Kwao hawa Mafarisayo ndio walikuwa wanaamini kuhusu kiama, lakini Masadukayo walikuwa hawaamini kwamba mtu akifa atafufuka. Yaani wao walikuwa wanaamini kwamba mtu akifa ndo hivyo hivyo, hamna kufufuka wala hakuna maisha baada ya mtu kufa. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku, yani alimjia Yesu akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi ulizozifanya wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa anajua huyu mtu ana nini, yani anataka nini. Yani alikuwa ashamsoma kabisa kwamba huyu mtu ana dukuduku gani katika moyo. Sasa Yesu akaenda moja kwa moja bila kupoteza muda. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Sasa hapa Nikodemo, Yesu anamwambia Nikodemo kwamba ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu lazima uzaliwe mara ya pili, akimaanisha kwamba Mungu ni mfalme na ana utawala, yani inamaanisha ana mamlaka, ana ufalme. Kwa ina maana mtu ili aweze kuona ufalme wa Mungu alikuwa anatakiwa azaliwe katika ufalme huu, anatakiwa azaliwe mara ya pili. Ndio maana akamuuliza, sasa kuzaliwa mara ya pili ina maana mtu ashakuwa mzee, ashakuwa babu, anaweza kweli kuingia tumboni mwa mama yake tena akazaliwa? Hii inakuwaje? Sasa Yesu anaongelea mambo ya roho, kuzaliwa rohoni kusikoonekana, lakini Nikodemo yuko anaongelea mambo ya mwili. Ndio maana alikuwa hajamuelewa kwamba mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili akiwa mtu mzima. Ndio maana Yesu akamjibu akasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, mstari wa 6, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Akamwambia, usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendapo, na sauti yake waisikia, lakini haujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho. Sasa Yesu ndo akamwambia kabisa, akatolea mfano wa upepo kwamba unapokuwa umezaliwa mara ya pili ni kama upepo. Ili uweze kuona upepo lazima uwe katika hali ya kiroho. Kwa hiyo ili muweze kuonana nyie watu wa rohoni, unatakiwa uwe umezaliwa mara ya pili. Ndio maana anasema kwamba upepo uvuma upendapo na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Sasa kadhalika na hali yake kila mtu anayezaliwa kwa roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezekanaje kuwa mambo haya? Sasa huyu mkuu wa Wayahudi akamuuliza, kweli inawezekana kweli haya mambo tu kuzaliwa mara kwenye roho yanawezekana? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya uyafahamu? Akamuuliza kwamba wewe ni mwalimu kabisa wa Israeli, unawafundisha katika masinagogi yao kuhusu mambo ya Mungu, lakini je, haya huyafahamu? Mstari wa 11, Yesu akasema, amini amini nakuambia, yani nakwambia wewe Nikodemo, ya kwamba lile tujualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu haumkubali. Ikiwa nimekwambia mambo ya duniani wala unisadiki, utanisadiki wapi nikwambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Akamwambia sasa hapa Nikodemo akabaki anashangaa. Ndio maana Yesu akamwambia, je, kama nimekuambia mambo duniani tu na hukunisadiki, je, utanisadiki wapi nikianza sasa kupromosha mambo madude ya mbinguni? Unaona? Kwa hiyo hapa akaendelea akasema, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa hiyo sasa tunaona kabisa hapa, tunaona hapa Yesu anatoa mfano wa maisha ambao Wanaisraeli walipitia wakati wanatoka Misri wakiwa jangwani. Walipomwasi Mungu wakaenda mbali na maagizo yake, wakanungunika, unaona, wakaenda nje ya imani. Kwa hiyo Mungu aliwatumia nyoka wa moto jangwani, aliwatumia nyoka wa moto wakawang'ata. Sasa likawepo ni sharti moja tu. Mungu akamwambia Musa kwamba waambie wana wa Israeli watazame, yani baada ya kung'atwa nyoka, Mungu alimwambia Musa aweke nyoka wa shaba. Nyoka wa shaba, aweke nyoka wa shaba kwenye mlingoti, ili kila amtazamaye yule yeyote ambaye atakuwa ameng'atwa, kila mtazamaye hawezi kupona. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kuangalia tu, lakini wale waliobisha sema sasa tutaki haya masharti sio nini, potelea mbali, wakaenda kwa njia zao, waangalie kama wataweza kujifunga au nini, walifariki kwa sababu walijaribu kutumia njia zao za kujiokoa. Lakini kwa wote ambao walitazama nyoka wa shaba wala bila kujishughulisha na mambo sio ya kufunga miguu sio nini, katakata ili damu zitoke zichuruzike ili walitazama, wale ambao walitazama nyoka wa shaba walipona. Ndio Yesu alichosema kwamba wokovu ni rahisi. Kama unataka kupona, mtazame Yesu Kristo. Ndio maana anasema kwamba kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa hiyo jambo ambalo tunatakiwa kufanya hata leo ni kumtazama Yesu. Tumtazame na tumwamini. Tumtazame, cha kwanza ni kumtazama. Mtazame na kumwamini. Yeye ndiye anaweza kutushindia. Yeye ndiye anaweza kutusaidia kuimarika. Yeye ndiye anaweza kutusaidia kutufikisha mbinguni. Hata kama sisi hatujui hizi njia, sijui anachotaka sisi tumtazame. Usianze tena kwa kusema sasa Musa, sasa mimi tumeng'atwa nyoka, sumu wapo kwenye damu, wanaanza kuzunguka kwenye damu. Sasa inawezekanaje? Kuna connection gani kati ya kutazama nyoka yule na kupona sumu? Haya maswali hayahitajiki. Cha muhimu ni kutazama yule nyoka wa shaba. Tazama yule nyoka wa shaba. Sijui utakolewaje, sijui namna gani na kuaje, sijui matendo yangu. Wewe cha muhimu ni kutazama nyoka wa shaba. Ukiamua tu ujifanyia kwako, uanze tena kujishughulisha ili uweze kupona au uweze kukubalika, ndugu yangu, utaishia tu kufa. Ndio kile ambacho Yesu alifanya, kwamba bila yeye hatuwezi neno lolote. Ndio maana akawa anasema, alisema katika Yohana 15 mstari wa 5, akasema, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno. Haya, kuna watu wengine wanajishughulisha sana wakidhani kwamba wanafanya neno lolote. Ukienda nje ya Kristo, unafanya ya kwako, lakini yote utakayofanya yatakuwa ni hasara kwako. Ndio maana Yesu anasema mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo tawi likianza kujishughulisha lenyewe litaoza. Likianza kujishughulisha mambo yake, kwa nini likajishughulisha likaanza kuoza, litang'olewa, kwa sababu alikuwa ndani ya mzabibu. Kwa hiyo naombeni nyote watazamaji muweke imani kwa Kristo, maana yeye ndio ametushindia, yeye ndiye atatushindia na tutashinda na zaidi ya kushinda. Ndio maana wale wote ambao walikuwa wanasetwa na Ibilisi wote walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda waliokuwa nao. Kwa hiyo hakuna aliyeshinda kwa ajili ya matendo yake mwenyewe, ila kwa damu ya mwana kondoo walimshinda shetani. Na wasi tumrejee Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu. Bwana awabariki.